Ni kitu gani kimeteremshwa kwa wao, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Wataraka ummatahu, na akaondoka duniani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, huku akiwa ameuacha umati wake ala albaida, juu ya weupe uliokuwa weupe pepepe, lailuha kanahariha, usiku wake umekuwa kama ni mchana wake, la yazighu anha, hawezi kupotoka kabisa katika uongofu huo, katika weupe huo, illa halikun, isipokuwa yule ambaye tangu hapo amekuwa ni mwenye kuangamia. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi, amimine Mwenyezi Mungu wa rehma juu yake na juu ya watu wake na masahaba wake, waman tabi'ahum biihsanin, na kila alowafata wao kwa wema, ila yaumiddin, rehma hizo na amani hizo ziwaendee mpaka siku ya malipo. Wasallama tasliman kathira, na vile vile aweke amani Mwenyezi Mungu juu yao, amani iliyokuwa imekamilika tena yenye wingi wa amani. Amma ba'du, ama baada ya hayo, ayuha nnasu, enyi watu, ittaqullaha taala, mcheni Mwenyezi Mungu aliye juu ya kila kitu. Bifili ma amarakum bihi, kwa kuyatenda yale mambo ambayo amekuamrisheni kwa hayo Mwenyezi Mungu. Watarki ma nahakum anhu, na mcheni Mwenyezi Mungu kwa kuyawacha yale yote ambayo ameyakataza kutokana na hayo kukukatazeni nyinyi. Wa shukri ma an'ama bihi alaikum, na vile vile mcheni Mwenyezi Mungu kwa kushukuru zile neema ambazo ameneemesha kwa hizo Mwenyezi Mungu juu yenu. Faqad wa'ada bil aqibati lilmuttaqina, kwa hakika Mwenyezi Mungu ameahidi mwisho mwema kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Walmazid, na ameahidi Mwenyezi Mungu kuleta ziada lishakirina, kwamba wale watakaomshukuru atawapa ziada kubwa sana, kama alivyosema mwenyewe kwenye kitabu chake, la in shakartum la azidannakum, wallahi kama mtashukuru mimi nitakuzidishieni. Kwa hivyo waada bil aqibati lilmuttaqina, Mwenyezi Mungu ameahidi mwisho mwema kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Walmazidi lishakirina, na akaweka vile vile miadi kama hiyo kwa kuwazidishia wema wale wenye kushukuru. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, minal maalumi ladaina, katika jambo lijulikanalo vyema mbele yetu, anna almujtamaa, ya kwamba mkusanyiko wa watu wanaoishi pamoja, yatakawanu min alusra, unafanyika kutokana na koo, jamii, familia. Mkusanyiko wowote wa watu ambao unakaa pamoja haukuzuka tu hivi hivi kama majani, bali umefanyika kutokana na koo. Walusratu, na huwa ukoo au hiyo jamii, tatakawanu min alafradi, inafanyika kutokana na mtu aliye mmoja mmoja, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka ukaitwa ukoo. Tatakawanu min alafradi, unafanyika kutokana na mmoja mmoja. Kalbinai, unafanyika min alasasi, kutokana na msingi mzuri wa foundation. Ili jengo liwe imara, itategemea ile foundation yenyewe imekuwaje pale chini, msingi wake ni msingi wa aina gani. Walabinati, na jengo baada ya foundation yategemea upangwaji wa matofali au mawe, namna gani fundi aliye mzuri muwashi atavyoweka sawasawa ukuta ule kwa matofali. Wa biqadri quwwati lasasi, na kwa kiwango cha vile ilivyo nguvu ya ule msingi wenyewe, wa quwwati labinati, na nguvu ya yale matofali yalivyo, wantidhamiha, na kule kupangilika kwake matofali yale, hapo ndipo pahala yakunu lbinau sarhan shamikhan, linakuwa jengo kama jabali lililokubwa limeganda vizuri katika ardhi, hali ya kuwa ni madhubuti, wa hisnan rasikhan, Na hapo jengo linabadilika jina, linaitwa ni ngome, ngome iliyo madhubuti. Kadhalika almujtamau linsani, na vile vile mfano huo huo ni kwa mkusanyiko wa watu ambao ni binadamu waliojengeka pamoja, wakawa ni familia moja, wakawa ni jamii sasa inayojulikana kwamba huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni babu mzaa baba, huyu ni babu mzaa mama. Ikawa kila mmoja katika familia ile amehusika kwa njia moja au nyingine katika kujenga familia ile kama jengo lilivyo vile. Innama yakunu salihan, hakika jamii ambayo ni usra itaweza kutengenea ikawa ni njema, bisalahi lafradi, kwa sababu ya kutengenea mmoja mmoja aliyehusiana na aliyefunganisha ukoo ule wari, na vile vile ndivyo zinavyotegemea mtu mmoja mmoja, koo ambazo yatakawa hufanyika kutokana na koo hizo. Hadha, na kwa sababu shabaha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akashabihi wa Mwenyezi Mungu katika kuzivuta akiweka mshabaha almujabaha wa mkusanyiko almuslimu bilbunyani wa jengo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona zinaweza kujua nini maana ya familia, jamii. Alladhi, jengo ni shuddu ba'dhuhu ba'dha, hukazanisha kukazanisha baadhi nyingine. Bilwahid, na Mtume vile vile wa mkusanyiko wa pamoja akaupigia mshabaha tena vile vile kama ni kiwiliwili alladhi, kiwiliwili ambamu kulluhu, kinaweza kupata chote, bitaallumi udwi, ya kupata machungu sehemu moja tu, min a'daihi, kutokana na viungo ino linauma, mtu anadii hawezi tena kufanya kazi, hali ya kuwa mikono yake mizima, lakini kwa sababu ndani ya mdomo wake anakuwa ni mghala panamuuma yeye, na kwa hivyo anaandikiwa kwa bani upumzike, kwa sababu hutoweza na ukaweza kuleta ufanisi katika jamii, utaharibu, maana akili yako ifanye kazi hivi sasa. Walihadha, na kwa sababu hiyo ukachunga uwisayatan tamatan, uliokamilika, bitakwini inavyojengeka jamii. Umeshughulika hapo mno, shughulika sana kuhifadhi kwa ukamilifu vipi Kiislamu wahiha na kutengenea kwake. Walamma kana takwinu lusra, na kwa vile imekuwa kufanyika kwa jamii, min ittisali dhakari bil um, unaanzia muungano wa mwanamke na mwanamume, ndipo pahala Uislamu ulipotupa macho yake yote, kwa sababu walamma kana takwinu lusra, ikaji wa jamii yabidau minazia katika muungano adhakari mwanamke kwa mwanamume, min tariqi zawa iliyo sahihi inayo Uislamu ilivyokuwa familia inaanzia Uislamu ndipo ulipo bikhtiyari zauji kwa wale wanawake kumchagua mwema, na kwa upande wa wanawake saliha na wao vile vile kwa Uislamu ya kumchagua mke, sababu jamii inajengeka kuanzia kwa wawili hawa, bidhakari wal untha. Mpa amri mwanamme achague mke mwema, mpa amri mwanamke asivamie, achague mume mwema, akishinda yote aliyoifanya na kuhusu mume atakayemuoa au kuhusu, basi mwisho wake tena mtu aelekee biduai listikhara kwa kusali sala maalum istikhara, na baadaye kumtaka Mwenyezi Mungu rai, kumtaka Mwenyezi tena Mwenyezi Mungu atakumwamulia, na ma birruya au waziwazi mbele, kwa kumpa ilham ya moyo wake faa au huya kufai, maana si jambo zito. Na hapa ndipo binadamu ongoka, wameongoka hapo au wameangamia, wameangamia. Qala Rasulullah sallallahu, amesema Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu ya kutuambia sisi waumini, man tardauna dinahu wajieni Waislamu, hususan nyinyi wazazi ya watoto wenu, idha atat, wakati atapokujieni man yule ambaye nyinyi mwairidhia, wa khuluqahu, na pia mwaridhia. Tosheke na dini peke yake, tosheka, usitosheke kwa tabia nzuri peke yake ikawa dini haipo, mambo yatakwenda vibaya.
Mtume kaweka vitu viwili pamoja. Idha atakum, atakapokujieni, man tardauna dinahu, yule ambaye mmemridhia nye dini yake, wa khulukahu, na tabia zake, basi Mtume anatuambia faankihuhu, huyo muozesheni haraka haraka, madhali dini na tabia vimekaa sambamba vizuri, mmeviridhia kwa mujibu wa kiasi mnavyoelewa dini na kiasi mnavyoelewa kwamba hii ni tabia safi kabisa kwa binadamu, haina dosari, ni huyu ni mtu binadamu mwema. Idha atakum man tardauna dinahu wa khuluqahu faankihuhu, atakapokujieni yule ambaye mnamridhia dini yake na tabia zake, basi huyo muozesheni. Illa tafaluhu, na msipofanya hivyo. Huu ni wasia wa Mtume Mwenyezi Mungu. Na Mtume anapotwambia jambo katika jambo kama mambo kama haya, Mwenyezi Mungu anasema wama yantiku anil hawa, hatamki kwa sababu nafsi yake imependa kuropokwa ovyo. In huwa, hayakuwa hayo anayotufundisha, illa wahyun, isipokuwa ni ufunuo, yuha, uliofunuliwa kwake yeye ili awaambie viumbe. Kaletwa kwa ajili hiyo kwa hakika, na kaondoka duniani kama tulivyosema, ameuacha umma wake ala albaida, juu ya weupe, hakuna kiza. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. Sisi kama kuna jambo lolote la kumlipa, hatuwezi kumlipa kwa juhudi na maarifa aliyoifanya, labda tusahihishe na tukubalishe, tuseme innahu qad adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Zaidi ya jambo jingine ni kumtakia kwa Mwenyezi Mungu wingi wa rehma na amani, ni kwa kusema jaza Allahu anna Muhammadan khairama jaza nabiyan an ummatihi wa rasulan an qaumi. Labda itakuwa kidogo tumelifanya jambo la ihsani kwa mtume ili kumlipa chochote, basi kumwombea dua kama hizo. Mtume anatufundisha hayo, anatutoa katika dhulumati, anatutoa katika babala, anatutoa katika kuharibikiwa jamii zetu, pale anapotwambia mwanzo kabisa, idha atakum, wakati atakapokujieni, man tardauna dinahu, yule ambaye mmemridhia kwanza dini yake. Dini kaika mbele mtume mwanzo kabisa, wa khulukahu, na vile vile mkaridhia tabia zake, basi upesi upesi mtu huyo wachilia mbali uhensamu alionao na ambapo bali alionayo, usiangalie vitu hivyo. Wachilia mbali ukoo wake unaojulikana, fulani kamzaa fulani kamzaa fulani, wacha vitu hivyo kwanza. Wachilia mbali siasa ya chama chake anachokifata, kiachilie mbali kwanza. Wewe tizama dini yake na tabia zake, vitu vingine viachilie mbali, havikuhusu kitu. Faankihuhu, huyo yeye ndo muozesheni. Illa tafaluhu, na msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardhi, itakuja kutokezea fitna kubwa, maharibiko makubwa katika ardhi, wa fasadun kabir, na vile vile itatokezea fisadi, yaani maharibiko yaliyokuwa makubwa mno. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam rawahu Tirmidhi wa hasanahu, ameisimulia Imamu Tirmidhi na akaitaja kuwa ni nzuri katika mategemezi yake. Waqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi hadha alhadith, na tukichunguza tukikaa makini tutagundua kwamba ameamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadithi, katika hadithi hii, bitazwiji, kwamba sisi Waislamu tuwe tayari na tupendelee zaidi, tutoe kipaumbele bitazwiji man kana murdhi din, kwa kumuoa na kumuozesha yule ambaye ni mwenye kuridhiwa katika dini, wal khuluq, na tabia vile vile, vitu viwili pamoja ndio kaviweka. Wa hadha yadullu ala anna man kana fasida din, na hii wazi wazi inaonyesha hadithi yule ambaye amekuwa ni mharibifu katika dini, kapotoka katika dini, dini yake mbaya, si nzuri, sayiul khuluq, na vile vile ni muovu wa tabia, la yajuzu tazwijihi, kwa Waislamu itakuwa ina maana haifai Kufunga naye ndoa, haifai kumuozesha vile vile, asije akapoteza mtu amana aliyopewa na Mola wake wa kile kizazi kile, ni amana, asije akakihini akakipoteza kwa kumpa mume au mtoto mwanamme kumpatia mke ambaye hamfai, hayuko katika kuridhiwa kwenye dini wala tabia zake vile vile. Fafihi, basi ndani ya hadithi hii hathun ala ikhtiyari lazwaj, pana himizo la Mtume wa Mwenyezi Mungu juu ya kuchagua wake au kuchagua waume, wa itibari lmuahilat, na kuzingatia wale watu atakaokuwa nao mtu asharia, watu wanaofuata sheria. Lakini kwa bahati mbaya, lilasafi shadid, kwa masikitiko yaliyo makubwa, na huo ni ugonjwa uliotapakaa Waislamu wote duniani. Wa kathiru min alauliya, wengi katika mababa na mawalii wa watoto, la yuiru hadha aljanib, hawaonelei aibu wala ubaya wala maharibiko wala hasara upande huu. Ihtimaman, hawachukulii kwamba kuna umuhimu wowote wa kumtazama nani anapiga hodi nyumbani kwao kumtaka mtoto wao. Inda tazwiji muuliyatihi, wakati wa kuozesha wale mawalii wao ambao wanataka kuwaozesha wao, hawatazami aibu gani tokezea, hawachunguzi kwanza, hawapelelezi, bali hutazamwa mtu mshahara gani anaupata, kazi gani anafanya, ana wadhifa gani katika dunia. Hayo ndiyo mambo ambayo watu wanayatazama zaidi. Fala yakhtaru laha rajula alladhi, wazazi hawamchagulii mtoto wao mwanamme ambaye arshada ilaihi rasul, ameongozea kwenye mwanamme kama huyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa innama yakhtaru laha, kwa hakika wanamchagulia mtoto wao arrajula alladhi, mwanamme ambaye yahawahu huwa, anayempendelea yeye mwenyewe. Baba mtu anahisi kwamba huyu dunia nzima inamsifu yeye, inamtaja yeye kwamba yeye ni mchezaji mzuri wa mchezo fulani. Kwa hivyo mimi nitapata sifa kwamba mwanangu mwanamke nimemuozesha mwanamme mwenye sifa kadhaa, anapokuwa uwanjani anakuwa na sifa kadhaa uwanjani. Basi kwa hivyo yeye hujali kwamba duniani watu watanijua mwanangu nimempatia mume wa namna gani. Hendi kwa Mwenyezi Mungu, hendi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, wala hangojelei kwamba kutakuwa na faida gani au hasara gani katika maisha yao watu wawili hawa. Wa innama yakhtaru laha, hakika anamchagulia binti yake arrajula alladhi, mtu ambaye yahawahu huwa, anampenda yeye mwenyewe, walau kana fasidan fi dinihi, hata kama ni mharibifu katika dini yake, sayian fi khuluqihi, na muovu katika tabia zake. Hayo mtu hata hayatazami hayo. La maslahata lilmar'ati, matokeo yake ni kwamba mwanamme anayokuja kupewa mke hana maslaha yoyote kwa mwanamme, minazawaji bihi, katika kufunga naye ndoa mwanamme huyo. Fakam, ushahidi wa hayo uko wazi, mambo yako wazi wazi mengi mno. Fakam sami'na min mashakili nisa, mangapi mangapi tunaoyapokea kila siku kuyasikiliza katika mushkili wa mambo wanaoyakuta watoto wa kike, tena si siku nyingi, baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi miwili, tayari mtoto wa kike anakwenda nyumbani kwao kushitaki kwamba mambo jamani si mazuri, napata shida kadha kadha kadha. Fakam sami'na min mashakili nisa, mangapi mangapi tunaoyasikia katika mushkili ya wanawake, allati, wanawake ambao waqaana, wametumbukia fi sui likhtiyari, katika ubaya wa kuchagua au kuchaguliwa, wameshaangukia kwenye balaa kubwa. Hadhihi takulu, uje umsikie mwanamke huyu anasema innaha buliyat bizaujin, yeye amefanyiwa mtihani, amejaribiwa kwa kuozeshwa mume ambaye la yusalli, hasali kabisa. Hata jambo hilo pia vile vile mtu anakuwa hanalo. Ugomvi, patashika, nguo chanika, kidole machoni, ni kwa sababu mwanamme ni kwamba hata kusali hasali. Mwanamke maskini, mtoto wa watu, amechukuliwa katika pahala pazuri na mwanamme alipenda kwa sababu alimwona mwendo wake, mwanamke katahajabu, mwanamke anavaa vizuri, mwanamke tabia zake nzuri, kamtoa katika madarasa, kaja kamchukua pale.
Matokeo yake ni kwamba mwanamume atakuswali haswali, mwanamke sasa anapigana naye, anashindana naye mumewe, basi mwenzangu unanitia aibu, unanitia fedhea, basi atakuswali uswali. Wa hadhihi takulu, na huyu mwanamke mwingine anasema inna zaujaha, hakika ya mumewe, amaraha bisufur, anamuamrisha afanye mambo ya kwenda utupu, anataka awe ni mtu wa kimaendeleo namna anavyoona mwanamume, yaani awe ni mtu mwenye kukashifu maungo yake, wa ilqai lhijab, na anamwambia wachilia mbali mavazi haya, hijabu, ushungi, mtandio, baibui, mimi sitaki kuyaona haya, nataka tukitembea majiani, wakati tunakwenda katika anasa zetu, watu wote wajue ni mke wa aina gani mimi nilionaye, kifua chake kifua cha namna gani, mapaja yake yamekuwa namna gani, nyuma ameumbwa vipi, amekuwa na mwendo namna gani. Mwanamme anakuwa hana wivu hata kidogo kwamba mkewe anaonekana kila pahala na macho ya watu wote. Wa hadhihi takulu, na huyu mwingine anasikitika, anasema inna zaujaha, hakika ya mumewe, yastamtiu biha, anastarehe naye, anafanya raha naye, fi ghairi ma ahalla Allahu, katika mambo au maeneo au wakati asiyouhalalisha Mwenyezi Mungu. Fayujamiuha fi nahari Ramadhan, matokeo yake ni kwamba anataka kutenda naye tendo la ndoa katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, jambo ambalo Muislamu amezuiliwa, ingawa ni halali yake, lakini kazuiliwa, na ni kwa muda maalumu tu, sio mchana wote na kutwa pamoja na sio kutwa nzima na kucha yake, la, ni kutwa moja tu. Basi mwanamme ni mbaya, kuswali haswali, anataka kumvurugia mpaka ibada yake mtu wa kike. Matokeo yake ni kwamba anamlazimisha sasa, fayujamiuha fi Ramadhan, fi nahari Ramadhana, anatenda naye tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. Mtoto wa kike ameingia pala pagumu, na anatishwa habari ya kuachwa, anatishwa habari mbalimbali, na akitizama familia yake, akiwatazama wazee wake, baba yake na mama yake wana hali ngumu kimaisha, anajihisi ni yeye anaowasaidia kwa sababu ya yule mume yule. Na sasa aibu anaoiogopa kuja kuambiwa, anaanza kuhesabu vyuo vya kuolewa, cha kwanza, cha pili, cha tatu, ni kwamba mwenye bahati mbaya upande wa dini yake si madhubuti, si mzuri. Matokeo yake ni kwamba anaridhia mpaka jambo kama hilo. Fayujamiuha fi nahari Ramadhana au yujamiuha wa hiya haidun, au mwanamume ni mbaya mno, hajiogopei hata afya yake, anataka kutenda naye tendo la ndoa wakati mtoto wa kike yumo katika siku zake za hedhi. Hajali kitu mwanamume, mtoto wa kike ameingia pala pabaya. Yote hayo kwa hakika limepuuzwa agizo la mtume wa Mwenyezi Mungu, umewekwa upande wasia wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu mwanzo kawaambia Waislamu, idha atakum man tardauna dinahu wa khuluquhu, paangalieni sana pahala hapo Waislamu, atapokujieni yule ambaye mnaridhia dini yake na mnaridhia tabia zake, wachilia mbali umaskini wake, wewe si kazi yako hiyo. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, wakiwa mafakiri Mwenyezi Mungu yupo. Kwa sababu ya kumtii Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawafungulia milango mara moja tu. Na wale waliopanda ngazi juu siku yoyote wategemee kushuka chini, na yule aliyekuwa chini mtegemee siku moja Mwenyezi Mungu atampa hadhi naye vile vile. Kwa hivyo, au fi ghairi lmahali alladhi, au bahati mbaya zaidi mtoto wa kike ameingia pahala pagumu, ni kwamba yule mumewe kwa kuwa hana dini, hana tabia, basi mpaka tabia amezikosa, anataka kumlazimisha kutenda naye tendo la ndoa fi ghairi lmahali alladhi abaha Allahu, katika pahala ambapo sipo pale alipopajuzisha Mwenyezi Mungu, penye faida, penye natija, kwamba watu wameambiwa ya kwamba ziendeeni konde zenu, faatu harthakum, ziendeeni konde zenu, anna shiitum, kwa staili yoyote mpendayo, wakati mpendao, huku mkiangalia, min haithu ma amarahu Allah, katika pale ambapo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Na tija yake ni kwamba zimeitwa konde, na konde ni nini? Konde inatoa vyakula, na mwanamke vile vile amepewa mshabaha na konde kwa sababu kinafuatia kizazi baadaye. Wa hadhihi taqul, na huyu mtoto wa kike mwingine anasema Inna zaujaha, hakika ya mumewe, la yabitu indaha, matokeo yake ni kwamba halali kwake yeye, halali, hamuoni mumewe. Anahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, mara mwezi mmoja, miezi miwili, hamuoni. Kwa nini halali? Liannaha yasharu maa alfasaqa, kwa sababu yeye mwanamme anachoka kukesha pamoja na wanawake wabaya wa dini, waovu wa tabia, ni wale ambao wanaoendesha biashara ya miili yao, huko ndiko anakopoteza pumzi zake zote. Walmasulu an dhalika, na nani wa kuulizwa juu ya haya? Walmasulu an dhalika, na wakuuliziwa juu ya haya, huwa waliyuha, ni yule walii wake, alladhi, walii wake ambaye asaa alikhtiyara laha, amefanya vibaya chaguo la kumchagulia mwanawe, ametizama dunia zaidi. Matokeo yake ni kwamba amemtia kwenye hilaki mwanawe, amemtia kwenye gereza mbaya sana mwanawe. Wakhana, na huyu walii, huyu mzee atakuwa moja kwa moja amefanya khiana amanatahu, khiana ya amana yake ya yule mwanawe, alaiha, juu ya mtoto yule, ameipoteza amana ile, ameikhini. Wa huwa almas'ulu aidan, na huyo walii bado kabanwa na sheria ya Kiislamu, yeye ndiye atakayekuwa mas'ul aidan vile vile an fasadiha, kuhusu kuharibika kwake mtoto mwanamke yule. Maanake ataharibika, mume mbaya ataanza kumwambia onja tu moja moja, moja moto moja baridi, haina neno. Hii ni kwa sababu ya kujipa tu kidogo usingizi mzuri tu. Hii wewe utaishi vipi katika mji kama huu, Europe kama hii? Unadhania uko kwenu Unguja kule? Hapana, hapa ni Europe. Tazama baridi ilivyokuwa kali. Anamwambia tu onja tu kidogo kidogo, utaanza kuona mwili wako unavyokuwa mzuri mzuri. Ni kwamba sasa anaharibika mtoto wa kike. Nani aliyesababisha? Ni walii wake kwa hakika. Ingawa wakati mwingine na mtoto naye vile vile ana uwanja wake, ana uhuru wake. Dunia imekwenda sasa mpaka mtoto wa kike naye vile vile kachukua nafasi ya kujichagulia mwenyewe, kiasi ambacho anamuona mzazi wake ni mtu ambaye hana maana, hamchagulii kizuri. Ni kwamba yeye ndiye mwenye nafasi sasa ya kukijua kipi ambacho anakipendelea zaidi. Matokeo yake ni kwamba anaingia pala pabaya mtoto wa kike mwenyewe kwa ukaidi wake. Sasa kaingia pala pabaya, ni kwamba anaanza kuleweshwa na anaharibika. Wa fasadi dhurriyatiha, na hata kuharibika kwa kizazi chake atakuwa masuli walii wake vile vile, bisababi hadha zauji, kwa sababu ya mume huyu aliyemchagulia mwanawe, alladhi ghashaha bihi, ambaye mwanamme huyo ndiye ghashaha bihi, amemfunika naye yule mwanawe kwa mume huyo, ameona ni pahala pa kumfunika, akamfunikia pale. Ayuha likhwatu lmuminun, enyi ndugu waumini, walana antakilu bihadharatikum liziyarati usra, nitaondoka kidogo kwa hadhara yenu hii, nende nikantembelee familia moja tu upate mfano ulio hai. Sisi hapa tunazungumzia yule ambaye yuko nje na dini yake na yuko nje na tabia zake, hamkumridhia dinahu wa khuluqahu, lakini tutaitembelea nyumba mojawapo tukaone namna gani tutaweza kupima, tulinganishe baina ya mwanamme huyu tumzungumza hapa na wanaume wengine wa kawaida ambao hata kusali hawasali. Tunaitembelea sasa hivi familia moja Islamia, hiyo ni ya Kiislamu, lakini azauju fiha sahabiyun, mume katika familia hiyo ni sahaba wa Mtume, wazaujatu fiha sahabiyatun, na mke katika familia hiyo vile vile amekuwa ni sahaba wa Mtume wa kike, kwa maana wameishi katika Uislamu katika wakati wa Mtume wote wawili. Wa ana uhadithu hadharatakum, nami nitaizungumzia hadhara yenu hii an binai lusra, kutokana na maudhui hiyo hiyo Ya vipi itakiwavyo kujenga jamii. Walikai abda alqissa, na ili nikianze kisa hichi, min awaliha, tangu mwanzo wake, ajidu lizaman, nakuta kwamba ninalazimika, ala an atawajjaha bihadaratikum, nielekee kwanza pamoja na hadhara yenu, ila baiti lhabibi lmustafa, kwenye nyumba ya mteuliwa aliyepewa wadhifa wa utume wa mwisho. Nahnu lana, hebu na tujione kwa akili tuna mawazo kwamba hivi sasa sisi maa nabai tahir, tuko kwenye ile chemchemu iliyokuwa safi kabisa. Maa litrati safia, tuko katika jamii iliyokuwa safi. Maa lbaiti alladhi, tuko ndani ya nyumba ambayo kana sahibuhu Muhammadan, anayeishi ndani ya nyumba hiyo ni Muhammadi, wa dhaifuhu Jibril, na mgeni wake anakuja kila mara ni malaika Jibril. Unadhania nyumba hiyo nyumba gani itakayokuwa hiyo? Ndani yake anaishi mtume wa Mungu na mgeni anaoitembelea mara kwa mara ni malaika Jibril. Walana ajidu amami, na hivi sasa kufika hapo namuona mbele yangu ummahati lmuminina, mmoja katika mamama wa Waislamu, namuona amami umma, ninamuona mama mmoja wapo min ummahati lmuminina, katika mamama wa Kiislamu. Waqad dakhalat alaihinna sayyidatun, huku akiwa ameingia katika nyumba yake au nyumba yao hao mamama Waislamu, bibie mmoja, mwanamke mwenye heshima yake, min sayyidati lmuslimina, katika mabibi watukufu wa Kiislamu. Hadhihi sayyida, bibi huyo alioingia katika nyumba ya Mtume kwenda kuonana na wakeze wa Mtume ambao ni mamama wa Kiislamu, mwanamke huyu aljalila ambaye ni mtukufu, zaujatun lisahabiyin jalil, ni mke wa sahaba aliye mtukufu vile vile. Dhalikum sahabiyu, huyo kwa ajili yenu mpate faida, sahaba ambaye aljalil aliye mtukufu, huwa Uthman bni Mad'un, kwa jina anaitwa Sayyidina Uthman bni Mad'un, mkewe kenda katika nyumba ya Mtume. Wama adraka ma Uthman bnu Mad'un, na nini kimekujulisha Muislamu ni nani au ni kitu gani kiitwacho Uthman bnu Mad'un? Nini kimekujulisha hata ukajua? Namjua nani huyo? Huwa akhu Rasulillah, yeye ni ndugu yake Mtume wa Mwenyezi Mungu, fi radhaa, lakini ndugu ya kunyonya, sio kuzaliwa. Radhaa, wamenyonya wawili hawa, min thadyin wahidin, katika chuchu moja. Waasha, na wakaishi wawili hawa, fi mihadin wahidin, katika tandiko moja, wanalala kitanda kimoja, baina ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammadi na ndugu yake kunyonya Uthman ibn Mad'un, wamelelewa kwa pamoja. Ma jara li Uthman, kabla hatujenda kwa mkewe aliyeingia katika nyumba za mamama Waislamu, kwanza tutizame nini kimetokezea kwa Uthman ibn Mad'un, halafu tutapata kupima baina ya watu kama hawa na wale ambao tunawaozesha watoto wetu, au sisi huchagua tukafunga ndoa na watu ambao hatuwaridhii dini yao wala tabia zao. Tumwangalie kwanza ma jara li Uthman, nini kimetokezea kwa Uthman ibn Mad'un. Wa Uthmanu rajulun, na Uthman ibn Mad'un alikuwa ni mtu, warijalu qalilun, na watu kama yeye duniani ni kidogo sana, ni wa kuhesabika, 1, 2, 3, 4, ni taabu kuwapata watu kama yeye. Inna ahada almushrikina, hakika ya mmoja katika washirikina, dakhala ala Uthman, aliingia kwa Uthman ibn Mad'un, wa huwa yusalli fil baiti lharam. Wakati wa mwanzo mwanzo kabisa ndo kwanza Uislamu unaingia pale Maka, kaingia mushriki mmoja akamkuta Uthman ibn Mad'un anasali ndani ya nyumba tukufu Baitillahi lharam.
Alipoingia kwa chuki yake na ghadhabu yake ya kuwaona hawa ndio waliotuletea fitna na mgongano na watu kugombana, wameleta kuabudiwa Mungu, Mungu asiyoonekana, huyu Muhammadi huyu ajaala alalihata ilahan wahida. Sasa kamkuta mmoja katika mfuasi wa Mtume anaswali kwenye Alkaaba mle. Fafakaa ihda ainaihi, kwa hamaki na chuki yule mushriki akamtofoa moja katika macho yake mawili kwa bure bure, chuki tu, akamtoa jicho. Salat ainu Uthman bni Madhun, likawa latiririka jicho la Uthman bin Madhuni ala khaddihi, juu ya shavu lake hilo latoka jicho, kamtoa jicho kabisa, sijui katumia silaha gani, kalitoa lote. Fala Uthman bin Madhuni amezama katika sala yake, wala hana habari, amezama deep kwenye sala, anasali tu. Falamma faragha min as-sala, alipomaliza kuswali, qala lahu al-Walid ibn al-Mughira, Walid ibn al-Mughira, mmoja katika wakorofi ambao akimuudhi sana Mtume na akiuchukia mno Uislamu, akasema kumwambia huyu Uthman bin Mad'un. Na Walid bin Mughira alikuwa zaimu shirki, ni kiongozi wa ushirikina. Yeye ni mmoja katika viongozi wanaoongoza ushirikina pale. Akamwambia kwa istihzai na kumcheza shere, ya Uthman ibn Mad'un, ewe Uthmani we, lau annaka dakhalta fi jiwari, laiti kwamba wewe ungeliingia katika hifadhi yangu mimi, ukawa upande wangu mimi, ukaamini kama ninavyoamini mimi, waungu wetu wapo hapa chungu nzima hawa kama unavyowaona, wa ihtamaita bi, na ukataka himaya kwangu mimi, basi ninakwambia Uthmani, ugonjwa wa kujitakia mtu haambiwi pole. Mastataa ahadun, asingeweza mtu yoyote an yamudda yadahu ilaika, kuunyoosha mkono wake kwako wewe. Unaona sasa hivi mambo haya umejitakia mwenyewe, unamfata Muhammadi, hana lake jambo, hana mbele la nyuma. Leo jicho limekutoka, na atakusaidia wewe na dini yako ulioamini dini gani? Huyo Mungu wako aliokuwa haonekani, hebu nakusaidie sasa, akupe jicho la pili sasa ambalo lishakutoka sasa, bakia moja tu.